Asante. Tunataka kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambao ametukirimia tuweze kuja mbele zako asubuhi ya Sabato. Tunataka kuwakaribisha watazamaji wetu mahali popote wako, tuweze kuandamana pamoja kwa ajili ya kuleta ujumbe huu wa neno la Mungu ambao ni uchambuzi wa Biblia. Kwa hivyo karibuni, na hapa mbele nina walimu ambao tutachambua neno hili pamoja. Mwalimu Mitunda, uweze kusalimia watazamaji.
Waliopendwa na Kristo, wakubwa kwa wadogo, ni asubuhi nyingine njema. Ningependa kusema karibuni ili tutembee pamoja katika kusoma hili neno, na ni neno ya uhai.
Asante. Karibu na mimi ni Mwalimu Kataka, msalimie watazamaji.
Wapendwa watazamaji, wasikilizaji, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Karibuni asubuhi hii tuweze kujifunza kutoka kwa Mungu wetu.
Asante. Mimi naye ni Samson Ateka. Kwa hivyo karibu Mwalimu Kataka, utangulie kwa maombi.
Tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Ni wema wako Baba umefanya tumeweza kuamka tena asubuhi nyingine ikiwa ni sabato yako takatifu. Tunakushukuru, tunasema asante. Mungu wetu, tumekuja mbele yako ili tusikie kutoka kwako, na tunaomba ya kwamba sisi ambao tunatumika na wenzetu ambao wanatusikiza kwa pamoja, Baba, tuweze kupata neno hili la uhai na liweze kutusongesha hatua kwa msalaba wako. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo watazamaji wetu, wiki iliyopita tuliangalia zaidi kuhusu kutamani zaidi, na tuliona kwamba Waisraeli waliweza kutamani, wakatamani nyama, wakatamani vitunguu saumu na vingine, na hawakuweza kuona kwamba Mungu ambaye amewatoa katika nchi ya Misri katika utumwa anawapa chakula chile ambao kilikuwa na nutrients zote. Wakaona kwamba si chakula kuliko ile ambao walikuwa wanakula. Na tukaona kwamba hata wakati wetu huu huwa tunalalamika kila mara tunapofanya kitu chochote, tunapofanya mambo fulani, tunalalamikia sana Mungu kusema kwamba mbona Mungu, mbona mimi, mbona hujatufanyia hivi. Kwa hivyo tukaona kwamba ni vizuri tuweze kumtegemea Mungu na tuweze kumkubalia, na akatuambia kwamba tuweze kupumzika siku ile ambayo ameweza kuweka, ambayo ni amri yake ya 4, ikumbuke siku ya Sabato na uitunze. Leo tunaangalia katika neno lingine, sehemu ingine inasema nabii asiyetulia. Nabii asiyetulia. Fungu lile, mafungu tuko naso hapa ambao zitatuongoza ni fungu la Yona 4. Walimu mnapokuwa hapo, Mwalimu Kataka utaangalia Yona 4 mstari wa 11. Mwalimu Mitunda utaangalia Ezekiel 33 fungu la 11. Tutaangalia mambo haya alafu ndio tuendelee. Mwalimu Kataka, kama uko hapo usome.
Wapendwa, natumai uko na Biblia yako pia. Fungua nami katika kitabu cha Yona 4 fungu ni la 11. Neno la Mungu linasema, na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana.
Asante. Ni Mungu anauliza Jona anauliza kwamba mambo haya ninapokutuma, ninapokuambia ufanye kitu, mbona uweze kwenda? Yona alikuwa anakataa kwenda katika mji huu ili aweze kuokoa watu wa Mungu. Na lakini tutaona kwamba Mungu aliweza kumfuatilia na akaweza kutimiza kile ambao alitaka. Mwalimu Mitunda, kama uko kwa Ezekiel, 33 mstari wa 11.
Niko hapo.
Mstari wa 11 inasema, basi waambie kama nisivyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu na hapa kwamba mimi sikifurahii kifo cha mtu mwovu, bali napenda mtu mwovu aachane na mwenendo wake mbaya apate kuishi. Tubuni, achaneni na mwenendo wenu mbaya, enyi Waisraeli, kwa nini mwataka kuvaa?
Asante. Huyu ni Mungu wa huruma, Mungu ambaye anajali watu wake, anapotaka watu hata kama tukatae, yeye iko tayari kutuokoa. Kwa hivyo leo tutaangalia ni kwa nini huyu nabii wa Mungu ambaye angeenda vile anatumwa na anaweza kuwa na wasiwasi badala ya kuenda mahali ametumwa. Huyu nabii alitumwa ni Nineve ama Ninawi, na akakataa na akaelekea Tarsisi. Kwa hivyo tunaona kwamba alitaka sana kukataa asiende mahali Mungu amemtuma ili aende kuokoa watu wake. Mwalimu Mitunda, sijui kama una kitu katika introduction, mambo machache tu.
Asante sana mwalimu. Kila ambaye kimechepuka katika mada hii ya leo ni mzuri kuelewa ya kwamba kitabu ya Yona inajaribu kutenga ili uone upendo wa Mungu na vile inalinganishwa na upendo wa binadamu. Ya kwamba vile mwalimu na mafungo yale ambayo tumesoma ya kwamba Mungu afurahi unapokufa ukiwa mwenye dhambi. Lakini mara mingi unaweza kuangalia na uone ya kwamba kuna wanadamu wanasema hata huyu ni afadhali akufe. Katika ile hali ambayo mnaopitia na uhusiano ile ambayo mmeishi. Na ndio sababu tumeona ya kwamba Mungu anapotuma mtumishi wake nabii Yona akaende katika Ninawi kwa ajili ya kuongea na watu yake. Kwa hakika wacha tuone wewe na mimi wapendwa, hii ni upendo wa kipekee. Ninawi ni mji ambaye ilikuwa inajulikana kwa uovu. Ninawi ni mji ambaye ilikuwa imejulikana kwa kutenda mambo makubwa tena mabaya. Hata ikamutisha Yona kuingia katika mji huo. Ndio sababu tunamuona badala ya kuelekea huko anaelekea Tarsisi. Lakini Mungu apendelee hata kama mji huo umekaa namna gani, anataka ujumbe wake uweze kufikia huko ili watu wake waweze kuokolewa. Na hiyo ndio kitu wapendwa tunastahili kuona ya kwamba Mungu anapokutuma mahali, hebu tuelewe tu kabisa ya kwamba wewe ni mtumwa na mwenye na ujumbe ile ambao unapeleka despite vile nchi inakaa ni yule ambaye amekutuma.
Asante.
Yona akasahau ya kwamba, akafikiria hiyo ujumbe ako naye ni yake na yeye ndio anaenda kutenda yale ambayo anaenda kutenda. Kusahau ya kwamba Mungu anapokutuma ako na uwezo ya kufanya yote yale ambaye anataka kufanya katika maeneo hayo.
Asante, asante mwalimu. Kataka tuende mahali ya kukimbia. Kukimbia ndio mahali tuko katika sehemu hii ya Yona 1, ambao unaweza kusema kwa ufupi kwa sababu ya vile tunakaa.
Wapendwa, mada ya leo inasema nabii asiyetulia. Na huyu napata niona vile walimu wanasema. Kwa nini nakuwa nabii asiyetulia? Yona ni nabii wa Mungu, ameitwa na Mungu aende kutumika. Mara ya kwanza anatumwa, anakataa. Lakini baada ya kushawishiwa na Mungu, Mungu anatumia njia zenye anaona sitamrejesha, anakubali wito na anaenda. Anapofika huko anahubiri, watu wanapokuwa wanaokoka, Mungu anawasamea na tena yeye anakasirika. Ndio sababu inakuwa nabii asiyetulia. Sasa tuone kukimbia kwake kulikuwa namna gani. Katika Yona 1:3 neno la Mungu linasema, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Nini ukiangalia kuanzia 1 unaona neno la Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapike kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Yeye ametumwa na Mungu aende Ninawi kuhubiri, lakini yeye ndiye huyu anakimbilia wapi? Tarshishi, anakimbia kutoka huko. So unaona Yona mara ya kwanza anapoitwa alikuwa ni mishonari ambaye Mungu alikuwa ameteua, lakini ni tuseme ni mishonari mkaidi mwalimu, kwa sababu ni nabii na Mungu anakuita na tena unatoroka, hutaki kwenda na sauti ya Mungu.
Unakimbia ya Mungu.
Yona alifikiri anapokimbilia upande huo mwingine atajipatia mwenyewe pumziko, atajipatia amani, kwa sababu huenda ameona mahali penye ametumwa na Mungu, yeye anaona ni mahali babaya sana, vile mwalimu Mitunda alisema mara ya kwanza, watu hao ni wabaya, ni wakaidi, yeye anawaona kuwa ni wabaya, hataki kwenda huko, lakini anakimbia kuona ya kwamba ataenda kujihifadhi mwenyewe. Lakini anapokimbia nini inatendeka kwake? Tunapoendelea kusoma tutaona, wapendwa, Mungu wetu anapokutuma ana sababu. Na tuelewe ya kwamba kila mahali popote ulipo, hata saa hii uko na Mungu wako anakuona. Ukiangalia katika Yeremia 23 kuanzia 23 mpaka 24, mwalimu, utapata ya kwamba Mungu mwenyewe anasema hivi. Yeremia 23 fungu la 23 hadi 24. Mungu anasema maneno haya, yasikilize vizuri. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. 24, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone, asema Bwana. Je, mbingu na nchi hasikujawa nami, asema Bwana. Sikia hayo maswali. Amesema ni Mungu aliye karibu sana, yeye hayuko mbali. Na anasema mtu yeyote anaweza kujificha nisimuone mahali popote pasiri.
Hakuna.
Na mimi mwenyewe nimejaa kila mahali. So Yona anapo karibu kukimbia, wapendwa, uso wa Bwana, akatae kasi ya Bwana, Mungu alikuwa naye, aliandamana naye, na tuone vile iliendelea, wapendwa.
Yes. Anamtafuta. Asante, asante, asante mwalimu, kwa sababu ulimwengu hii, dunia, Mungu aliumba mbingu na nchi.
Mungu aweze kuwabariki.
Kwa hivyo anajua kila kitu ambaye iko katika ulimwengu na nchi.
Amen.
Kwa hivyo hakuna mahali utapotea, amini utajificha ili uweze kutoka katika uso wa Bwana. Kwa hivyo tunaona kwamba unapotumwa na Mungu, unapotumwa mahali popote, ukiwa ni umetumwa kwenda kusaidia watu, kama wakati huu ambao tuna makambi ambaye inaendelea, watumishi wa Mungu wanatumwa sehemu mbalimbali, tunaambiwa kwamba when you are sent somewhere, just go and do what you have been sent. Kwa hivyo Mwalimu Mitunda, tuko hapa pumziko la siku 3. Huyu Yona ametoka sasa, ameenda, amekataa, ameenda, lakini Mungu amemtafuta. Tumeona hapo mahali meli imepata shida, imepigwa na dhoruba, watu wameomba miungu yao. Sasa Yona huyu Mungu amemtafutia mahali ya pumziko siku 3. Ni wapi hapa Mwalimu Mitunda ambaye tunaweza pata alipumzikia?
Asante. Ni vile mwalimu Kataka ametueleza watazamaji ya kwamba ni wapi utakaoenda bila kuwa na kuweko kwa Bwana ambaye ni Mungu wetu. Ni wapi utajificha? Ni wapi utakimbilia? Na ndio sababu tumeona nabii ambaye is on the run. Yona ako anakimbia, lakini anakimbia bila kugundua ya kwamba anakimbia pamoja na Mungu wake. Na ndio sababu tumeona katika Yona 1 fungu la 17, 2 fungu la 17, wacha nisome 1 fungu la 17 inasema, kisha Mwenyezi Mungu akaamuru samaki mkubwa ameze Yona, naye akawa tumboni mwa samaki huyu kwa muda wa siku 3, usiku na mchana. Iende kawa mtazamaji, wewe na mimi tunajiuliza, na Yona aliingia kwa samaki namna gani? Ya kwamba ni msuli uelewe, mwenye aliamuru mambo haya yafanyike sio Yona mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu mwenye uwezo. Na ndio hiyo tumeambiwa ya kwamba ni wapi tutakaoenda bila kuwa na kuwepo kwa Mungu.
Ya kwamba ameamuru Yona akamezwe na samaki na amekaa ndani ya samaki siku tatu, usiku na mchana. Kile ambayo alikuwa anakula, pengine tutakuja kuuliza mambo haya baadaye. Lakini ni mzuri tuelewe ya kwamba katika mafungu haya Yona, hebu tuone ya kwamba ingawa hajatii yale Mungu amemwelekeza aweze kufanya, lakini anajua kuna Mungu. Na ndio sababu sasa anapokaa hapo na amefika mwisho, sasa tumeona ya kwamba katika Yona 2 fungu la 9, Yona anaomba aweze kufanyiwa nini? Anaweza, nitasoma. Lakini mimi kwa wimbo wa shukrani nitakutolea sadaka na kutimisha nadhiri zangu. Mwenyezi Mungu ndiye aokoaye. Wapendwa, ni lini amegundua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anaokoa? Ni wakati amekimbia huko na huko na amekaa ndani ya samaki, hajaelewa vile aliingia, na ameona ya kwamba hapo ameona kuwepo kwa Mungu. Iende kawa wewe na mimi tunayoyapitia yote ambayo tunapitia, tunafika kwa mwisho wa ukuta, hapo ndio tunagundua kwa hakika kuna nani? Kuna Mungu. Na hapo ndio sasa Yona anasema ya kwamba now I need mkono wa Mungu iweze kuniokoa. Wapendwa, ni funzo mzuri kwako na mimi ya kwamba tunapokimbia vile Yona anakimbia huko na huko, ni mzuri tugundue ya kwamba kuna Mungu yule ambaye anaokoa.
Asante, asante mwalimu. Tumeona kwamba Yona huyu amegundua. Unajua kwa ukweli watazamaji na wasikilizaji wetu, ikiwa unaweza kaa kwa samaki siku tatu umepumzikia ndani ya samaki, haukuli kitu, lakini Mungu huyu amekuona na amekutunza, hebu mwalimu Kataka soma Zaburi 31 fungu la 22. Mahali Mungu anaweza kupatikana hata wakati wowote ambao unakimbia kwake.
Zaburi 31 fungu la 22, neno la Mungu linasema, nami nalisema kwa haraka yangu, nimekataliwa mbali na macho yako, lakini ulisikia sauti ya dua yangu wakati nilipokulilia.
Asante. Kwa hivyo Yona alipolilia Mungu alijua kwamba Mungu atapatikana katika hekalu lake, na hapo ndio alirealize kwamba Mungu ako karibu wakati wowote, hata wakati umeenda umetoroka, Mungu iko karibu na wewe unapoenda ukimuomba aweze kukusaidia. Mwalimu Mitunda.
Naam.
Mama Kataka, tuko katika lengo kutimizwa, lengo kutimizwa.
Amen.
Katika Yona 3 hapo yote tunataka uweze kusema kwa ufupi, kwa sababu Yona sasa anaenda Ninawi na anafanya watu wa Ninawi wanaokolewa. Wametubu na Mungu amewahurumia.
Wapendwa, kazi ni ya Mungu hakika. Sisi ni vyombo tu tunatumika, na yeye mwenyewe ndiye anaiaccomplish hiyo kazi ndani yetu. Unapoona Yona mwanzo anapokataa, ndio huyu tena anarudi na anakubali kwenda Ninawi. Anapoenda Ninawi, mahubiri ya Yona haikuwa kubwa. Ukiangalia katika Yona 3:4 anasema maneno haya Yona. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Those are the words. Hayo ni maneno ambayo Yona alisema tu. Na baada ya kusema hayo maneno, watu wa Ninawi wanapata ujumbe. Wanapata ujumbe, wote wanaanza kujiangalia kweli kuona ni wapi walianguka. Mfalme wa Ninawi anashuka kutoka kwa kiti chake mpaka chini kwa mafumbi, ajivalie nguo ya magunia. Yeye anaanza kutoa agizo kwa watu wake na kuweza kuambia mambo ya kufunga na kutubu. Anasema watu wote hata na wanyama waweze kufunga na kutubu, wajinyime chakula kwa siku 3, wasile chochote, watu na wanyama, na walilie Mungu. Na akasema unajuaje? Huenda Mungu anaweza gairi, anaweza kutusamea. Na imagine mji huu wa Ninawi, watu hao walikuwa hata hawamjui kuhusu huyu Mungu wa Israeli. Yona ndiye alijua, analeta haya maneno.
Na unaona Yona huyu kwenda kwake anapeleka tu ujumbe ya kusema after 40 days mji huu utaangamizwa. Sasa unaona katika maneno yake, ndani yake kulikuwa na roho wa Mungu. There's the spirit of the Lord ambaye aliweza kuhubiria hao watu na kuwaweza kuwafunulia jinsi ya nini? Ya msamaha.
Yes.
Na ndio huyu ukiona vizuri huyu mfalme alikuwa anajua kuhusu msamaha, anaongea kuhusu toba, anaambia watu wake kuhusu toba. So wapendwa, wakati nilisema wakati nini Yona anahubiri, ni roho wa Mungu alikuwa ananena na hawa watu, si Yona mwenyewe. Na ajabu ni kwamba tunaona ya kwamba haya maneno yanafanya hawa watu wanatubu, wanamulilia Mungu, na hakika Mungu anaweza kufanya nini? Anawasamea. Na ajabu tunaona mwenye amepeleka haya maneno naye hajatulia, nabii asiyetulia.
Asante.
Tunaposonga hapo mbele utaona vile alibehave.
Tutaona. Kwa hiyo
Lakini nitawawacha mwalimu na neno hili kwanza.
yes.
Ukiangalia katika Revelations, Ufunuo 2 fungu la 5, kuna neno hapo kwako na mimi tukilinganisha na hii maneno ya Yona 2:5, neno la Mungu linasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Ndio naona watu wa Ninawi wakatubu, Mungu akawasamea. Wewe na mimi tusipotubu, Mungu anasema hatatusamea.
Asante. Asante mwalimu. Wakati Mungu aliona kwamba hawa watu wametulia, wametubu, wametoka katika njia zao mbaya, Mungu aliweza kuwahurumia.
Kabisa.
Akawahurumia, na neema hii ambao Mungu aliweza ako nayo, ambaye ni ile neema tunaona Yesu alijitoa na akaweza kuuawa kwa ajili yetu. Neema hii iko kwa kila mtu.
Amen.
Ndio sababu watu hao walipogundua wakaweza kwenda kwa magoti, wakafunga, wakaomba. Mungu alipoona akawasamea na wakaweza, Mungu akaweza kuwaokoa.
Amen.
Mwalimu Mitunda, mishonari mwenye hasira na asiyetulia.
Naam. Asante.
Hapa sasa tunahitaji uweze kutuelezea huyu nabii alipohubiri Mungu amesamea hao watu, amewaokoa. Kwa nini tena huyu nabii wa Mungu anakuwa na hasira?
Asante walimu. Mwalimu Kataka ametuambia ya kwamba huyu mjamaa anaitwa Yona hako Isondarani. Hako anakimbia kuelekea Tarshishi. Lakini ni mzuri tuelewe ya kwamba anapokimbia kuelekea Tarshishi, Mungu pia ako nyuma yake anafuata yeye. Ya kwamba hiyo ndio tabia ya kimbingu wapendwa. Ya kwamba wewe unapotembea, unapotoroka kwa Mungu, Mungu pia anakufuata nyuma. Na hiyo ndio mambo mazuri ya tumaini.
Amen.
Tunapoendelea ya kwamba mumeshonali mwenye hasira na asiyetulia, ya kwamba iende kawa hata tuko na hiyo tabia kama hiyo kanisani walimu, ya kwamba wewe ni mumeshonali.
Yes.
Na kazi ya mumeshonali mwalimu ni gani? Kupeleka
Peleka ujumbe
Ukupeleka ujumbe.
ujumbe.
ambao umepewa
Yes.
Sasa unapeleka ujumbe watu waokoke, tena wewe ndio unakasirika.
Tena unakasirika. Tena hata utake wakuje
Ya kwamba kitu niliona hapo walimu ni kwamba sasa unaenda unahubiria watu na wanapotaka kuja kanisani wewe ndio unasimama kwa mlango kuambia wasifanye nini?
hutaki wasamehe. Wewe ndio unasimama kwa mlango wasiingie.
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 Na hiyo waangamizwe.
Unataka waangamizwe.
Sasa uliwapelekea ujumbe wafanyie nini? Hiyo ndio tabia tumeona ya.
Mungu mwalimu Mitunda, Mungu anamuita nabii huyu mtoro.
Ndio sababu tukasema ya kwamba yeye kando na kutoroka Mungu, Mungu pia anamwandama. Na kitu ile ambayo inachipuka katika mambo ya walimu ni kwamba Mungu katika mambo haya anataka hii mwanaume pia aweze kubadilika. Anataka kwa hakika Yona naye aweze kupata ujumbe yule mwalimu ametuambia ya kwamba he had the spiritual knowledge. Na ndio sababu nasema at the end ya kwamba Yona anatakikana pia aweze kuona ya kwamba anaokolewa. Tunaposoma katika Yona 4 fungu la 5, nataka kusoma ya 5 na 9. Ndipo Yona akatoka nje ya mji akajikalia upande wa mashariki wa mji huo. Hapo akajijengea kibanda Akaketi kivulini mwake huko anangojea apate kuona litakalo upata mji wa Ninawi. Ya kwamba amekaa strategically walimu ili aone Mungu anafanyia nini watu ya Ninawi.
Wa Ninawi.
Yaani aone Mungu atafanya nini.
Yaani ni wapendwa, tumepeleka ujumbe na tunakaa kando kuangalia kama Mungu anahamisha watu wale ambao tumepeleka ujumbe. Hiyo ndio tabia ya nani?
Yeah.
Ya Yona. Fungu la 9 linasema ya kwamba lakini Mungu akamwambia Yona, je, unadhani wafanya vyema kukasirika mmea huo? Yona akajibu, ndio, nafanya vyema kukasirikia hata kufa. Ya kwamba wapendwa, Yona alikuwa anakaa chini ya mmea ile ajui hata ililetwa namna gani. Ya kwamba Mungu anatuma dudu, hiyo mmea inakuliwa, inakuliwa, inafanya nini? Inakauka. Yona ndio huyo anaanza kulalamika. Ya kwamba wapendwa, Mungu anamuuliza unakasirika kwa mmea hata ile hujui ilikuja namna gani? Na unalinganisha mmea huyu na binadamu wale ambaye ya Ninawi, mimi ninataka kuhurumia na niwafikie waokolewe. Hapo ndio mahali tuko wapendwa. Mtazamaji, kuna uwezekano ya wewe kuwa na katabia kama hao hako, ya kwamba Mungu amekutuma uweze kuhubiria watu wakuje waokolewe, lakini kuna vitu kidogo kidogo ile ambayo inakukwasa ya kwamba kwa nini fulani ameokolewa, kwa nini fulani amefikiwa, kwani ulikuwa unataka nani aokolewe? Ya kwamba kuna watu wanataka hata kanisa iwe yao. Na hivyo ndio nilikuwa ninaona ya kwamba Yona, walimu walikuwa wanaona kama uokovu ni yake tu, lakini sio yote ya Ninawi. Lakini ni mzuri tuelewe ya kwamba vile walimu wametueleza ya kwamba Yesu alienda msalabani kwa ajili yako na kwa ajili ya wale watu ya Ninawi na kwa ajili ya sisi wote, ili tuweze kupata msamaha ya uokovu. Na ndio sababu Mungu anasema ya kwamba kwa hakika ameangalia Ninawi na akaona watu wanaenda kuzama. Ndio sababu anatuma mjumbe wake akapeleka habari njema ya uokovu huko.
Asante, asante.
Asante.
Kwa najua utasema okay, okay.
Mwalimu, niongezee tu hii. Hii first mwalimu Mitunda yenye umesema. Luka 9:56. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kusiangamiza roho za watu bali kusiokoa. Unaona?
Kabisa.
Hapo ndio Yesu anasema kuokoa roho za watu.
Alikuja kufanya nini?
Sio kwa na Yona alifikiria yeye aangamize.
Na Yona anataka
Vile alienda kusema mji utaangamizwa baada ya siku 40, alitaka sasa Mungu afanye hivyo.
angamize.
Huku anakuwa na uoga, Mungu asipoangamisha muangamize mji huu, yeye ataonekana nabii wa uongo.
Alafu ndio nikajiuliza walimu, kuna wakati hata tunaomba Mungu asiomaliza watu. Kuna wakati watu iko wakati watu wanaomba tu namna hiyo.
Iko wakati unafika kama sisi, alafu tunaomba kwamba kwa mtu fulani Mungu yani unasema, sisi tunasema kwamba kama mimi kweli, kama Mungu anaona huyu mtu adui yangu, si angemumaliza? Hii ndio roho
Yangemaliza kita.
Na huwa tunasahau ya kwamba ati Mungu aliupenda ulimwengu
ilikuwa kwa Yona. Akatoa mwana wake wa pekee.
akatoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie,
Amwaminie kila
Yes, yes.
kila mtu amwaminie
hawezi kupata uokovu.
Aya.
asipotee. Na sisi tunafikiria wokovu ni wa watu particular, like
Hebu soma.
Hiyo Yohana 3.
kama Yona.
Soma 36 fungu la 6.
36 Zaburi 36 fungu la 6 nasema, haki yako ni kama milima ya Mungu, hukumu zako ni vilindi vikuu.
Zaburi. Yes.
E Bwana, unawaokoa wanadamu na wanyama.
Asante. Si unaona? Yona hata akatae, Mungu aliweza kuokoa mji huu. Wanadamu wale walikuwa, tuliambiwa Mwalimu Mitunda kwamba hao walikuwa watu ambao walikuwa mji huu walikuwa 120,000 pamoja na wanyama ambao Mungu aliweza kuhurumia. Na tunaona kwamba Mungu hata kama huyu nabii huyu mtoro anatoroka uso wa Mungu mahali alikuwa ametumwa, Mungu anamtafuta. Kwa hivyo hata sisi watazamaji na wasikilizaji wetu, hata tutoroke, Mungu atatutafuta. Na ni vizuri kwa sababu tunaona ya kwamba huyu Yona bado anafanya uamuzi, kitu inaitwa ana charge ya kwamba Mungu anafanya nini. Si angeangamiza hao watu. Wacha mambo ya kuhukumu tuachie Mungu mwenyewe aweze kuhukumu. Mwalimu Mitunda, Mwalimu Kataka, tunaona kwamba sasa huyu Yona amefika hapo, Vile tumeona anataka aamue watu wakufe, lakini Mungu ameamua, amewahurumia. Sasa njia mbili hizi ambayo huyu Yona ako nayo ni gani hizi mbele za Mungu?
Wapendwa, kweli tunaona pendo la Mungu na pendo la mwanadamu vile viko tofauti. Yaani Mungu ni wa huruma na subira kwetu sisi, lakini wanadamu hatuna hiyo. Tumeona kabisa kupitia kwa Yona. Na ni huyu huyu Mungu ndiye tunaabudu. Mungu huyu mwenye huruma huyo na subira kwako wewe, ili hata kama unatoka unatenga mbali, tanga mbali na yeye, yeye yu pamoja na wewe, naye anataka ufanye nini? Umrudie, atakusamea, utakuwa wake, atakupeleka mbinguni. Njia ya mikondo miwili. Hapa unaona Yona alikuwa kweli nabii mkaidi. Hiyo tutumie neno hilo kweli.
Ni mkaidi na ni mtoro.
Kwa sababu
Hataki kwenda.
Na Mungu alijua hiyo. Na kwa kusudi tu Mungu akamchukua Yona kuwa nabii wake, amtumie kumtuma kwa watu wa Ninawi ambao walikuwa wabaya sana. Ili Yona anapobeba huu ujumbe akipelekea watu wa Ninawi, naye pia hii ujumbe iweze kumsaidia yeye, iwe yake. Na ndiyo sababu unaona ati Yona alikuwa anaona hao watu wa Ninawi kuwa ni watu wabaya ambayo hata wastahili neema ya Mungu. Ni wakaidi, ni watu, yani aliwaona kwa sura ingine mbaya kabisa. Na yeye mwenyewe anapoangalia pia, anapocheza na Mungu hapo, kutoroka ili Mungu atumie njia zake kumrudisha ndiye aende huko, unaona naye pia si tofauti na wale watu wa Ninawi, lakini yeye anaona hao watu hawastahili kupata hiyo neema. Na ndio naona wewe na mimi unaangalia mwingine namna gani? Mara ngapi unaona mwenzako kuwa hastahili hata neema ya Mungu? Ni mara ngapi unaona huyu mwingine hata hastahili huo wokovu ambao Yesu amekufa kwa ajili yako na mimi? Remember, Jesus died for all of us, na wote tunastahili kuwa nayo. So wacha tusome Jude, kitabu cha Jude 21. Ni kitabu moja tu ndio nasema 21. So 1:21 Jude inasema hivi, Jude 1:21
Niko hapo mwalimu, wacha nisome.
Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Jilindeni katika pendo la Mungu. Pendo la Mungu ni la namna gani? Pendo la Mungu litajidhihirisha kwako kama unampenda mwingine. Pendo la Mungu ni lile ambalo wewe unamfikia mwingine naye aweze kufeel pendo hili la Mungu. Wache wengine waone pumziko linapatikana kwa Mungu. Wache waone Mungu huyu ni wa neema kupitia kwako. Wache wengine waone Mungu huyu hakika ni wa huruma kupitia kwako. That is now kujilinda katika pendo la Mungu.
Ya Mungu.
Na tusipokaa katika pendo la Mungu, hakika hata sisi pumziko hatutafanya nini?
Hatutapata.
Hatutapata.
Asante.
Katika fungu hili Jude hii ukisonga 20 na 23 utapata tunapata hapo maneno mazuri kwamba tujijenge katika imani ya Mungu, tukiwahurumia wengine walio katika shaka, tukiwahurumia wengine kwa hofu. What does that mean? God says when we love others, tunapenda yeye. Kwa sababu hatuwezi kusema tunapenda Mungu ambaye hatuoni na ninachukia mwenzangu au jirani ambayo sijui. That is not the love of God.
Yes. Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba licha ya Yona huyu kutokubali, kutokuwa na upendo kwa ajili ya wa Ninawi, Mungu yeye ana upendo na kila mmoja.
Amen.
Na ndio sababu aliita Yona aweze kwenda katika mji huu na aweze kuwaokoa.
Aweze kuwa.
Kwa hivyo tunapoangalia Mwalimu Mitunda tunaona kwamba Mungu yeye ni mwenye is a merciful God.
A merciful God.
Yes.
Mwenye
Mwenye Na anataka sisi tuweze kuwa na huruma anapotutuma tuende.
huruma sana.
Anasema go save them, to others snatch them kutoka katika minyororo ile ambao wameweza kukumbwa ndani. Mwalimu Mitunda, neno la mwisho, naona uko na neno ambao unataka kusema ili tuweze kufunga.
Asante sana walimu. Nafikiria mambo mengi watazamaji tumegusagusa, lakini kila ambaye mwalimu Kataka ametueleza katika mambo ya Yuda ni kwamba tuone ya kwamba sisi tuko na obligation. Sio obligation tunasema nini kwa Kiswahili? Ya kwamba tuko na jukumu.
Yeah, tuko na jukumu,
Jukumu
Ya kwamba tuko na jukumu ya kutenda yale ambaye wapendwa Mungu angetenda kama angekuwa mahali huko.
ni jukumu, ni jukumu
Na ndio sababu amekutuma wewe na mimi ili tuweze kutenda on his behalf. Ndio mwalimu Kataka anasema ya kwamba mambo haya ni kuona ya kwamba wewe na mimi tuko na obligation ya kuweza kufikia na wengine wale ambaye wako na mahitaji mbalimbali. Mwalimu, niruhusu tu nisome Warumi 8 fungu hilo ambaye niko naye hapa. Warumi 8 fungu la 38 na 5 inasema ya kwamba 35 inasema, ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni taabu na au dhiki au mateso au njaa au ukosefu wa nguo au hatari au kifo? Kama maandiko matakatifu yanasemavyo, wapendwa, ni nani atakaotutenga na hii upendo wa nani?
wa Yesu.
wa Kristo.
Wa Yesu. Ni nini kile ambaye wapendwa?
Yes.
Ni njaa, ni matatizo yale ambayo tunayopitia. So haijalishi ni yapi yale ambayo tunapitia, lakini kitu nini kubwa ile ambayo tumeambiwa wapendwa ni tuweze kupendana sisi kwa sisi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo, vile mwalimu ametuambia.
Kwa sisi. Amen.
Asante, asante. Biblia watazamaji mnapoangalia, tunapofunga, mnapoangalia Wathesalonike wa kwanza 5:11, Biblia Paulo anatuambia kwamba we encourage one another.
Amen.
Tuweze kufanya namna gani mwalimu? Tu encourage,
Kuhimizana.
Kuhimizana.
tuimisane.
Kuhimizana.
Yaani tuweze kupendana sisi kwa sisi, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mwalimu Mitunda, tufungie kwa maombi. Mnapoona hapo katika runinga zenu, mtaona namba ambayo iko kwa runinga, mnaweza wasiliana nasi ukiwa na jambo ama swali. Mwalimu Mitunda.
Asante, karibuni. Makambi ya Bungoma Central SDA inafunguliwa. Tunaalika wapendwa wote muweze kufika. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, imekupendeza wewe kabisa kututumia kwa ajili ya kazi ambaye ni takatifu. Bwana, tunaomba ya kwamba neno hili ambaye ulikuwa unakusudia liweze kufikia watazamaji na wasikilizaji, hebu Bwana litoke kwa njia ile ambayo ulikuwa umekusudia. Nasi pia Mungu wetu, neno hili liwe na nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu, ili litusongeze karibu kabisa na uso wako. Tunaweka wenzetu TV Magharibi kwa ajili ya kutupa space hii Bwana kutangaza neno lako. Hebu Bwana, nao wote ambao ni wahusika katika program hii waweze kuwa na nafasi ya kusikiza neno hili, ili siku moja utakaoonekana mawingoni wote waweze kusema Yesu ni kupitia kwa hii program pia walipata uokovu wao. Mapenzi yako yatendeke katika yote, tukiomba haya katika Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Barikiwe sana wapendwa, muwe na siku njema.
Asanteni.